Wanazuia mema yasikufikie wakati wao hawahitaji hayo mema.
Yes. Yes.
Mchumba anakuja tu vizuri, anasema nataka nimchumbie binti fulani.
Mm.
Yeye akaja akaambia hivi, unajua yule binti kwanza yuko hivi, kwanza yuko hivi, anataka wewe uachike. Sio kwamba wewe ukiachika yeye ndo ataolewa, hataolewa, lakini amesimama tu kwenye mlango wa mema yako ili azuie wewe usipate mema.
Yes. Hallelujah.
Umeolewa, una mume wako, mnaishi vizuri, wanaanza maneno, wanataka uachike kwenye ile ndoa. Sio kwa sababu wao wanataka kuolewa pale, hapana. Wanachotaka wewe uachike na wao wasi wawe vile walivyokuwa.
Hallelujah. Woo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Roho ya kuachika ninaiondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama upendo wa mume wako au mke wako ukiisha, atatumia wa kwako. Haleluya.
Amen.
Kama unamwambia kabisa, kama upendo wako umeisha, utatumia wa kwangu. Washa hotspot na washa mimi nawasha hotspot, washa wifi, tuunganishe connection, maisha yaende. Lakini biashara ya kuachana hapa hakuna.
Hallelujah. Yeah.
Kama utaachana, uliachana na baba yako. Ndio Biblia iliruhusu kwamba mtoto ataachana na mama na baba yake, na ukiambatana na mimi hakuna kuachana. Hapa ni kwenda mpaka mwisho.
Hallelujah. Hallelujah.
Amina.
Woo.
Amen.
Mm.
Biblia iliruhusu kuachana kwa baba na mtoto, mama na mtoto, na akasema baba, mtoto ataacha baba na mama yake na ataenda kuungana na mwanamke wake au mwanamume wake, watakuwa mwili huu.
Mm. Yes. Mmoja.
Biashara ya kuachana hapa hakuna.
Mm.
Oh, siku hizi sikupendi, yani mimi nakupenda zaidi unavyofikiria.
Uh-huh.
Oh, siku hizi hata sijisikii na wewe, sawa, mimi najisikia zaidi ya vile unavyojisikia wewe unavyojua.
Uh-huh.
Oh, nikikuangalia na kuona kama zombi, mimi nikikuangalia na kuona kama malaika.
Uh-huh.
Mimi nikikuangalia na kuona unatembea kama twiga, kama unatembea kama kobe, yani mimi nikikuangalia na kuona unatembea kama miss. Haleluya.
Amen.
Tatizo na nyie mnazidi mdomo. Yaani nikikuangalia siku hizi huko sawa, na mimi mwenyewe na mimi nakuona hivyo hivyo. Kwa hiyo unamuonaje? Hapo na wewe mwenyewe badala ya kumwambia hata hivyo naambia kwanza na mimi sielewi hata nakuonaje. Kwanza nikikwambia hapa utalia. Sasa anaanza kufikiria ndani kwake, hivi ananionaje? Kenge ananionaje? Ananiona sokwe kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nguvu inayozuia mema, nguvu inayozuia baraka, nguvu inayozuia mafanikio, nguvu ambayo haitaki wewe uendelee. Unapotaka kupiga hatua, yenyewe inainuka, inakurudisha nyuma. Na hii nguvu inafanya kazi kwa namna tofauti. Haleluya.
Amen.
Namna ya kwanza inatumia roho ya ushawishi. Sema roho ya ushawishi.
Roho ya ushawishi.
Unapotaka kupiga hatua, unapotaka kuendelea, roho ya ushawishi ikiinuka inakufanya ushindwe kuendelea. Kuna watu ambao wanaweza wakainuka, nataka nianze biashara na hii biashara yangu ni biashara ya chipsi, nianze mdogo mdogo. Wao wakakujia wakakwambia nini? Wanakwambia unataka chipsi, ona yule amefungua chipsi, ona yule akafungua chipsi, ona na yule amefungua chipsi, na wewe unataka kufungua chipsi. Hautoweza kwa kuwa tayari kuna watu ambao wanafanya kazi. Waambie kama wao wanafanya kazi kama mimi, wateja watakao kuja kwangu ni tofauti na watakao kuja kwao. Kila mtu ana wateja wake. Kama wao wana kwao na mimi Mungu atanipa kwangu, lazima niendelee mbele katika
Hallelujah. Hallelujah. Yes. Ah.
Amen.
Unataka kuolewa, mama anaanza hivyo, unamwona huyu binti vizuri, kwanza ni mfupi. Kama ni mfupi, kama ni mrefu, kama ana sura kama jirani yake, kama wote ayaona makende, mimi naiona mwanya, lazima niendelee mbele. Kama ana meno ambayo inaozaoza, mimi ndo naipenda na tena nainamaga vizuri, niache niendelee naye vizuri. Yaani roho ya ushawishi inazuia baraka, roho ya ushawishi inazuia mema, roho ya ushawishi inazuia kuendelea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule mume wako kwanza unamjua, yule mume wako ni malaya, nakwambia. Yaani malaya, awe malaya asiwe malaya, naenda naye, nitamwombea Mungu atambadilisha, lakini kuachana naye siachani naye.
Amen.
Mwanamume wako ni maskini, kwanza ajue atakutafuta hela, umwambie ajue kutafuta hela ndio, lakini mimi Mungu amenipa yule ili mimi niwe msaada kwake.
Hallelujah. Yes.
Unajua kuna watu ambao leo wanaanza kujuta kwa sababu waliachana na wanaume ambao waliwa ndoto zao kwa sababu waliwaona leo.
Mm. Mm. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, usinione nilivyo leo,
Usinione nilivyo leo.
kesho yangu ni nzuri kuliko leo.
Kesho yangu ni nzuri kuliko leo.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao walikuwa naona wanaume, ulikuwa unampenda, lakini kwa sababu ya hali ya maisha ukamwona hafai na ukaachana naye kwa madharau, mimi sikutaki, wewe una hadhi yangu mimi, wewe unaweza kunimudu. Sawa, nenda utaona. Baada ya kwenda muda ulivyoenda, ukajikuta yule ambaye ulimuona kwa maana hela akafilisika, akafulia. Alafu yule ambaye ulisema kwamba huyu hanifai, ndio ukamuona anatembelea magari ya kifahari, utashindwa kumsogelea. Na wewe sasa unaga aibu, unaanza kujipitisha, bebi wangu, tukumbuke yaliyopita, yaliyopita, Cinderella, sijui Cinderella kama si nini, tugange yajayo. Hakuna ya kuganga yajayo hapa, ndo biashara ishaisha. Nakumbuka dada fulani hivi tulikuwa tunaimba naye, siku moja akawa anatupa historia yake, anasema mimi nilikuwaga na mwanamume wangu ambaye tulipendana sana, lakini kutokana na hali ya maisha nikamkataa, nikasema hafai. Nikaenda kuona na mwanamume ambaye alikuwa na pesa, yaani alikuwa ni boss, alikuwa amejiweza. Nikasema kawa hufai, nenda huko kafie mbele. Mwanamume tukaachana naye, mwanamume aliumia, akakonda, akawa ana, yani aliumia sana. Baada ya hapo akajiweka tena nguvu, akaendelea na maisha. Huyo mdada akaolewa na huyu mwanamume. Alipoolewa na huyu mwanamume, baada ya muda mfupi tu huyu mwanamume akawa anafanya akisafiri, mfano kama hapa, akienda Morogoro anaoa, akitoka Morogoro anafika akitoka Morogoro mjini akifika Dakawa, hata kama atakaa siku mbili lazima aoe. Akitoka Dakawa anafika Dumila lazima aoe. Kwa hiyo akajikuta kila kijiji ana mke, afu ana watoto wasiohesabika. Siku moja huyu dada akatoka akaenda sehemu fulani panaitwa Bukavu. Alipofika Bukavu akawa anaenda kuchukua vitu vyake vya kwenda kuuza. Baada ya kuvichukua, anatoka tu sokoni akakutana na yule mwanamume ambaye aliachana naye kipindi kile. Alafu amevaa vizuri kama mimi nilivyovaa hivi. Baada ya kuonana na huyu mtu, sasa niseme kama nimevaa vibaya. Haleluya. Niseme kama nimevaa vibaya ili unicheke. Jikubali mwenyewe. Baada ya kukutana na huyu mwanamume, wakaongea, wakaongea, wakasema da, miaka sana imepita, ndiyo miaka mingi. Akamwambia nakuomba basi twende kwangu. Ndio maana huwaga nawaambia baraka zingine sio za kuficha, baraka zingine zionyeshe watu ili watu wafanye waone. Unafichaje? Mungu amekubariki una hela, lakini bado unavaa nguo za 200. Pendeza, vaa nguo za bei ili waone kwamba Mungu amefanyaje, amembariki. Sio kila baraka. Yesu mwenyewe kuna miujiza ambayo alisema usimwambie mtu, na kuna miujiza ambayo alikuwa anawaambia watu nenda kasimulie. Haleluya.
Amen.
Akamwambia njoo twende kwangu. Yeye akajua kwamba utaingia kwenye daladala. Akajua utaingia kwenye daladala, akashtuka, wakaingia kwenye gari. Walikokuwa wanaenda sio kwenye daladala kabisa, akafuka akafungua mlango wa gari, wakaingia. Dada akasema hivi ni ya kwake au tu ni ya kazi ya kazi? Wakaenda, akili yake kajua atampeleka sehemu fulani hivi ya kote kote, njoni kwangu nyote, masehemu kama hayo. Yeye akampeleka sehemu special ya watu special ambao wana vitu special. Haleluya.
Amen.
Walipofika anaangalia, walipopiga honi ili waingie, akaangalia hivi hapa ndo kwake au kwa jirani yake. Nyumba alivyoiona ni tofauti na vile alivyofikiria. Wakaingia ndani ya ile nyumba. Baada ya kuingia, akamtambulisha mke wake, akamwambia huyu ndo mke wangu. Alafu akaulizwa utakunywa nini? Dada akamwambia nashukuru, nataka nirudi. Kwa nini? Alimuona leo, akujua kwamba Mungu anaandaa mema kesho.
Yes.
Kumbe na wewe usikubali mtu kwa sababu ya ushawishi akakuondolea mema yako.
Watu wameondolewa mema kwa ajili ya ushawishi.
Yeah.
Watu wameondolewa baraka kwa ajili ya ushawishi.
Yeah.
Yaani unakuta mtu anakwambia unaenda kusali pale, pale pako hivi, mwambie shinda na urejee. Naenda pale kwa kuwa pale ndo pako baraka zangu. Naenda pale kwa kuwa pale ndo pana muujiza wangu.
Amen. Amen.
Kama wewe umeinuliwa na shetani ili unishawishi, rudi nyuma kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo ndio maana Yesu akamuita Petro.
Yes.